Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli yetu ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe, kisha kwa chini itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo ili uwe wa kwanza kupokea taarifa katika chaneli yetu. Asante.
Zimesalia siku chache kabla ya dirisha dogo la usajili kufungwa, ambapo ikumbukwe dirisha dogo la usajili kwa mwaka 2023 2024 linatarajiwa kufungwa tarehe 15 ya mwezi wa kwanza mwaka 2024. Basi siku ya leo klabu ya soka ya Simba wameweza kutangaza jambo kubwa, kwa maana kwamba wanakwenda kumtambulisha nyota mwingine mpya ambaye kwa upande mwingine ameweza kujiunga na familia ya wekundu wa Msimbazi. Fahamu mpaka sasa klabu ya soka ya Simba imeweza kuwatambulisha wachezaji watatu, ambapo ikumbukwe Simba wameweza kuwatambulisha wachezaji wawili wazawa na mmoja wa kigeni, na kwa mapendekezo ya kocha mkuu Abdelhack Benchikha aliomba kuletewa wachezaji watano katika dirisha hili dogo la usajili, watatu wakiwa ni wazawa kwa mapendekezo yake, huku wawili wakiwa ni wa kigeni. Na tayari Simba wamesajili wachezaji wawili wazawa na mchezaji mmoja wa kigeni, ambapo wachezaji wawili ambao mpaka sasa wamesajiliwa ni Saleh Karabaka kutokea JKU ya visiwani Zanzibari na Ladack Chasambi kutokea Mtibwa Sugar ya mkoani Morogoro. Lakini kwa upande wa mchezaji wa kigeni ambaye Simba wameweza kumtambulisha mpaka sasa ni mchezaji Babacar Sarr kutokea katika nchi ya Senegal, akiwa ameitumikia klabu ya soka ya US Monastir ya nchini Tunisia. Sasa habari kufikie ni kwamba Simba siku ya leo wanakwenda kumtambulisha nyota mwingine mpya ambaye tayari amekamilisha usajili wa kujiunga na miamba ya soka ya Simba Sports Club. Bwana, kabla ya kwenda kumfahamu nyota ambaye amesajiliwa na klabu ya soka ya Simba ambaye atakwenda kutambulishwa siku ya leo, basi wewe kama ni mshabiki wa Simba unayekubali klabu ya soka ya Simba na unaamini katika usajili ambao wanaofanya chini ya kocha mkuu Abdelhack Benchikha kwamba utakwenda kufanya vizuri, basi bonyeza like katika video yetu, alafu nenda eneo la comment katuambie kwa upande wako ndani ya kikosi cha Simba ni nani unayemkubali kuliko mwingine. Tuambie eneo la comment na sisi tutakuja kuyasoma maoni yako. Fahamu nyota ambao wamesalia kwa sasa kutambulishwa ndani ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi ni nyota wawili, mmoja akiwa mzawa, mwingine akiwa ni nyota wa kigeni. Sasa kwa upande wa mchezaji ambaye ni mzawa amekamilisha usajili na Simba mpaka sasa ni Edwin Balua. Edwin Balua atakwenda kuwa mchezaji wa tatu mzawa ambaye ataungana na wachezaji Saleh Karabaka na Ladack Chasambi. Edwin Balua ni mchezaji ambaye ameonyesha kiwango bora sana msimu huu, na mchezaji huyu kulikuwa na ofa ambapo ofa hii ilikuwa ikimtaka kwenda kuitumikia moja ya klabu inayoshiriki ligi kuu ya nchini Norway, lakini ameweza kuipigilia ofa hiyo chini na kuamua kusalia kujiunga na wekundu wa Msimbazi. Edwin Balua ni mchezaji ambaye anacheza eneo la winga ya namba 7, ana uwezo mkubwa, ana kasi na ana skills, na imempelekea mchezaji huyu kuitwa katika timu ya taifa ya Tanzania, ambapo aliweza kuitwa katika ule mchujo wa awali kabla ya wachezaji wale 27 ambao wameenda AFCON. Lakini mchezaji ambaye ana kiwango bora sana na Simba wameweza kumsajili Edwin Balua kutokea Tanzania Prisons. Lakini nyota mwingine ambaye Simba wameweza kukamilisha usajili wake ni kiungo matatari, kiungo ambaye anatokea katika nchi ya Gambia. Hapa tukienda kumwongelea mchezaji anaofahamika kwa jina la Babu Cham. Babu Cham ni kiungo ambaye kwa upande mwingine Simba wameweza kumnasa akitokea katika nchi ya Armenia, ambapo katika nchi hiyo Armenia alikuwa akishiriki moja ya timu, alikuwa akichezea moja ya timu ambayo ilikuwa ikishiriki ligi kuu ya pale nchini Armenia. Kwa hiyo Simba wanaamini Babu Cham ndiye mrithi sahihi wa Clatous Chota Chama kutokana na uwezo wake mkubwa ambao ameuonyesha akiwa katika ligi kuu ya nchini Armenia katika bara la Ulaya. Kumbuka mchezaji huyu pia amewahi kuitumikia nchi ya Estonia akicheza katika moja ya klabu kubwa pale Estonia. Kwa hiyo ni mchezaji ambaye anatokea katika taifa la Gambia lililopo barani Afrika, lakini hajawahi kucheza soka la Afrika. Kwa hiyo mchezaji huyu Babu Cham, Simba ameweza kuvutiwa na uwezo wake na ni mapendekezo ya kocha mkuu Abdelhack Benchikha, ambapo aliomba uongozi umletee kiungo huyu ambaye ana uwezo mkubwa wa kucheza Namba 10, namba 11, na ana uwezo mkubwa wa kucheza namba 7 na namba 8, ana uwezo mkubwa wa kucheza. Kwa hiyo anaamini huyu ndiye atakayekwenda kuwa mrithi sahihi wa Clatous Chota Chama ama Triple C ama Mwamba wa Lusaka. Bwana, nenda eneo la comment kwa upande wako, katuambie kwa upande wako kwa usajili huu ambao Simba wameweza kuukamilisha. Je, ni nani ambao unatamani kumuona wakimtambulisha siku ya leo? Je, ni Babu Cham ama ni Edwin Balua? Kwa sababu Simba wana jambo lao leo. Tuambie kwa upande wako ni nyota gani ambaye unatamani kumuona Simba wakimtambulisha leo kabla ya mwenzake. Asante kwa kuwa nasi, bye bye.